Nataka kuambia wanawake, naomba niwatie moyo wanawake. Unajua kinacholeta shida wakati fulani mwanamke anavyoona mme wake ametangulia mbele ya haki, anajiona yeye hawezi, anajiona basi ndio maisha yameishia hapo. Na ndio maana tunalenga sana wakina baba, tafadhalini sana. Serikali imeongea hapa, imetoa tamko kwamba andikeni wosia. Kuandika wosia, usipate hoga kuandika wosia, sio kwamba unajichukulia kwamba unakufa kesho. Hapana. Tunajua tukufa kupo. Alafu tena kizuri zaidi, mwingine anaweza kapata hofu kwamba nikiandika pengine kunaweza kukatokea kitu, naweza nitauawa ama nitafanya nini ili tu huyu pengine aanze kutamba na mali na nini. Hivyo vitu havipo. Ukiandika wosia ni siri ya kwako wewe, unapeleka mahara husika, kama ni mahakamani, unapeleka mwanasheria wako anabaki nayo kimya. Mimi sijaona kama wanatangaza kwamba nimeandika mirathi 1 2 3 wewe ndio hivi. Nilizoshuhudia mimi ni misiba niliyoshuhudia, hata mwanamke mke wa marehemu anaduaa pale. He, mume wangu kumbe aliandika wosia. Wakati anajitokeza mtu amfahamu, utakuta ni mwanasheria. Hafahamiki hata pale, pengine ni huku ni Mbeya, ametokea Mwanza. Inawezekana kwa kipindi kile alikuwa Mbeya. Amesikia amekufa baba, anakuja. Anasema mimi marehemu aliniachia wosia, naomba nisome hapa. Watu wanashangaa, hey, kweli kweli, hey. Mke wake mwenyewe anashangaa, hajui aliandika nini mume wake, hajui. Kwa hiyo asipate hofu hiyo, anaandika wosia, anaandika yeye, ana pamoja na uko mwanasheria anamwachia, ama sio anapeleka mahakamani au anapeleka sehemu yote yenye salama. Inazidi kuwatia moyo na watia nguvu. Wanawake msijikunje, msijione kwamba nyinyi hamna sei yoyote. Basi nyinyi baba amekufa, basi wananifukuza, sasa nitafanyaje? Basi itabidi tu niondoke niende nyumbani. Uondoke nyumbani kwenda wapi? Serikali sasa hivi ina upendo sana na Mtanzania yoyote, hasa mwanamke mjane anayeonewa. Serikali imetoa mwongozo hapo. Kwa hiyo usijikunje mwanamke, usijikunje. Imetokea bahati mbaya umefiwa na mume wako, lia msiba wa mume wako, asiwepo mtu yoyote wa kuja kukusumbua kwenye mali za mume wako, mali ulizotafuta na mume wako, asiwepo, haruhusiwi. Serikali imesema.
Ni wanawake wengi sana tunapoteza haki zetu za msingi bila kujua taratibu zilizokuwa mbele yetu. Tutahamasishana kwamba tuelewe vizuri swala la kwamba kuna haki zetu sisi wanawake kama wajane. Hili swala la kuendelea kunyanyaswa huko vijijini, tunaomba elimu ipite. Elimu ipite kwa watu wote, sana kwetu sisi wakina mama. Elimu ikipita, tutakuwa tumeshaelewa kupata haki zetu zote za msingi kuhusu wajane. Ni kweli kabisa, si kwamba mwanaume au mwanamke anapokuwa anakufa, hakika kama upande wa wanawake ndio tunaopata shida, lakini si wanaume. Nimefurahi kwamba hizi taarifa zikiwafikia sana wanaume na wakajitolea kwenda kutoa taarifa zao za usia, kuandika mapema, zinaweza zikatusaidia sisi wanawake.
Serikali inatambua uwepo wa wajane na katika kulinda haki zao kwa kutunga sheria mbalimbali na kanuni za kulinda haki za wanawake wajane katika swala zima la mirathi. Swala la mila na desturi potofu ni eneo ambalo serikali imeanzisha mchakato wa mapitio ya sheria za kimila ili kuondoa aina yoyote ya ukandamizaji kwa wajane katika swala la mirathi. Serikali inaendelea kutoa elimu kuhusu sheria ya mirathi, hususan umuhimu wa kuandika wosia ili kuondoa changamoto zinazotokana na mila na desturi potofu. Swala la ule ukandamizaji, napenda nitumie nafasi hii kwanza kuwafahamisha wananchi wote. Kumekuwa na mkanganyiko tu wa akili za wananchi wachache wenye tamaa. Unapopewa nafasi ya kuwa msimamizi wa mirathi, huko ndo kuna kuanzia tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Msimamizi wa mirathi sio mrithi. Msimamizi wa mirathi, kazi uliyopewa ni kukusanya mali za marehemu na kusimamia warithi kupata kwa Kwa kuzingatia haki zao. Na mrithi namba moja kwenye haki za marehemu, amini kwenye haki za mirathi, ni mke wa marehemu. Watoto wa marehemu ndio kundi la pili, na kundi la mwisho ni wazazi kama wapo wa marehemu. Lakini kinachotokea sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mtu akipewa tu nafasi ya kusimamia mirathi anaanza kujirithisha yeye mwenyewe. Huyu ni mwizi na anastahili kushtakiwa kama mwizi wa kuaminiwa. Na hili ndio jambo ambalo kwa kimsingi linakera sana kwenye jamii zetu. Wakina mama wengi wananyanyasika katika mazingira kwamba shemeji aliyeaminiwa na ile familia kusimamia kukusanya mali za marehemu, yeye mwenyewe ndiye anabaki katika mazingira ya kurithi na kuila ile mali ya wale walengwa ambao kimsingi wanakuwa ni familia ile ya marehemu iliyoachwa baada ya kifo cha wazazi wake. Urithi wa kisheria unaotambuliwa ni mke, watoto na mzazi wa marehemu. Na katika mgao mzazi wa marehemu anapata kiasi kidogo sana kuliko watoto na mke wa marehemu, kwa sababu mke wa marehemu anakuwa bado anaendelea kuilea ile familia ambayo imeachwa na yule marehemu.